Hatimaye mechi imetamatika, Young Africans dhidi ya Prison na Dar es Salaam Young African ameondoka na ushindi. Niko na mzee wangu, habari yako bwana?
Kadege. Mzee Kadege. Niliwaambia salama kabisa. Salama kabisa, nashukuru Mungu. Niliwaambia kwamba Prison anakufa. Sasa Prison kafa goli tatu hapo. Hii ni salamu kwa timu zingine. Hii ni salamu kwa timu zingine. Yanga tumeanza kazi. Yanga tumeanza kazi. Baada ya kutoa draw zile tatu, tumekaa kikao. Sasa wameanza kuumia. Umemwona leo Kelo? Ndio mchezaji hapo, ndio mchezaji bora hapo katika mechi ya leo hiyo. Amepiga mpira mwingi haujawahi kutokea. Hawaamini macho yao. Prison kafu hapo. Refa safi kabisa leo. Umemwona refa yule? Ndio kwanza Prison anashasha muda, yeye hana habari. Twendeni. Wamechukua goli tatu na wamelizika Prison. Kesho Simba anakufa, wote tunakwenda kushangilia Azam, wote tunakuwa Azam. Simba inakufa kesho. Utakuja kuniambia mimi.
Una uhakika gani Simba anakufa kesho?
Nakwambia Simba anakufa. Oh, mambo alikuwa ametufanyia mpaka wachezaji wetu wanakuwa majeruhi, mara anaumwa huyu, mara anaumwa. Sasa wameanza kurudi. Leo nimemuona leo. Leo nimemuona Abaka Sam. Abaka Sam kapiga mpira mwingi, kaingia dakika za mwisho kapiga mwingi. Yaani Yanga sasa hivi oya oya, tumerudi katika ulingo wetu, tunachukua kombe letu. Hili kombe letu hakuna mwingine wa kuchukua. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Hakuna mwingine wa kuchukua hili kombe zaidi ya Yanga tu. Wao wanahangaika, wanatufanya firigisu, mara wachezaji wanaumia, mara siku na shida gani, matatizo kibao. Tumewagundua. Sasa tumeanza kumpiga mmoja baada ya mwingine. Tumeanza na Prison. Prison kafa tatu. Mudasiri kaweka, Pacome kaweka. Malizia mwenyewe.
Bana, mechi inayofuatia hapo ni dhidi ya Pamba Jiji. Vigogo wawili wameshaingia pale Mwanza na wote wakaacha alama mbili. Wewe vipi?
Mimi mwenyewe niko mbioni naondoka kuelekea Mwanza. Wanakwenda kufa Pamba huko huko Mwanza na atakufa goli kibao. Kama wamekufa watashindikana Pamba. Wamekufa watashindikana Pamba. Wewe vipi bwana? Wamekufa washindikane Pamba. Huko huko tutakutana, huko huko tutakutana. Tumekwambia ligi ndio tumeanza. Nilikwambia Prison hatoki. Hata kwa nini? Prison hatoki. Na umeona mpira uliopigiwa hapo. Nusu uwanja. Mbaki picha kwanza draw, tukajua wale wale wanatusababisha tu draw, tukakaa off time, tuliporudi piga tatu. Hao wamechanganyikiwa hao. Hao wamechanganyikiwa kaondoka wanashindwa. Wamechanganyikiwa wako ndani humo. Magereza wamechanganyikiwa wako ndani, ninapokuambia magereza wamechanganyikiwa wako ndani humo. Hey, hey. Wamekula tatu tatu. Tatu.
Vipi kesho mnyama vipi anatoboa?
Nyama kesho toki. Yeye kama tusababisha tumetoa draw sisi pointi zetu, tumekosa pointi 9, sisi tumetoa draw tatu mfululizo, na yeye kesho anaanza, kesho anafungwa na Azam. Yule Feitoto, yule mchezaji wa Yanga watajua kesho atakayofanya kazi, kwa sababu anataka kurudi Yanga yule. Yule ndiye atakayesababisha wafungwe Simba kesho anafungwa.
Wewe bwana wewe.
Nini?
Mtoto si wa Azam.
Kadege kesho Simba anafungwa. Tukutane Chamazi kesho.
Shukrani sana.
Tukutane Chamazi kesho. Uone anavyokufa Simba kesho.
Lakini una nani, una kiingilio?
Kiingilio hata kama 30,000, hata 50,000, kiingilio mimi ninacho. Wewe mashabiki wa Yanga wanakosaga hela. Wewe ukimwona mtu ana hela unajua yuko Simba. Kuna mtu wa Yanga ana hela. Kila Yanga ana hela. Mtoto wa Yanga ana hela tu, sisi tuna hela. Popote ndio maana kila timu inapokwenda sisi tupo. Timu ende Mwanza tupo, timu ende Mbeya tupo, timu ende Mtwara tupo. Kwa sababu mashabiki wa Yanga tuna hela popote tupo. Na tumeshaanza kuwakomesha hao. Hao ndio wameshakufa hiyo Prison. Ninavyokuambia wamechanganyikiwa. Wanaona Mbeya mbali, kutoka hapa Mbeya mbali mpaka una kilomita kama 1000 na wamechanganyikiwa, hawaamini kilichotokea. Hawaamini kilichotokea, wenzio hapo ndani wamelala. Kuna wengine wamelala na mshwa hapo. Tuondoke. Wengine mpaka wamezimia hapo. Prison wamezimia, hawaamini.
Wewe bwana wewe.
Wamezimia, nimekwambia hawaamini. Hawaamini kilichotokea. Wampigiwa mpira sio wa nchi. Okelo ndio karudi upya, Okelo kazaliwa sasa. Walikuwa wanasema Okelo, hey, hey. Okelo kawaonyesha leo. Ndio mchezaji wa bora wa mechi ya leo pale Okelo. Amepiga mpira sijawahi kuona mimi. Usiseme Pacome ndio usiseme kama kawaida yake Pacome kama kawaida.
Lile goli la Pacome linaonekana ni goli lakini mshika kibendera akasema ni offside.
Goli la pili lile. Na ilikuwa sio offside ile, goli safi tu. Lakini nasema sio mbaya. Waweke offside hata mara ngapi? Sisi tunafunga tu. Kwa sababu sisi ndio timu kubwa na washambuliaji hatari. Weka tagoli, mengine utakubali tu. Hao wenzao wanalia ndani humo. Wanalia ndani waamini. Na hizi ndio salamu kwa timu zilizokuja. Tutakuwa tunapiga 4 5 6 7 8.
Wewe bwana wewe.
Mimi nakwambia sasa hivi mbele, nakwambia mimi kama mzee Kadege, kila atakayekutana mbele tunapiga 5 6 7 8 sasa hivi.
Prison. Ila Pamba
Pamba tuwezi.
sio mtu mzuri.
Kama kafa na kama kufa maaskari magereza atakuja kwa Pamba hiyo. Pamba si unaichambua tu. Wewe ushasema Pamba. Pamba kichobaki sikuchambuliwa tu. Kuna kazi hapo. Sio nawapiga mwanzo mwisho, nimekwambia tumeshaanza kazi. Sisi tumeshaanza kazi.
Shukrani sana.
Amini. Haya haya.